Is very sad.
Gavana wa Siaya James Orengo ametoa tahadhari kuhusu madai ya mpango wa kuvuruga mkutano wa Linda Mwananchi unaotarajiwa kufanyika Homa Bay siku ya Jumapili. Akizungumza katika kaunti ya Kisumu, Orengo amedai kuwa kuna mikutano kadhaa inayopangwa na viongozi wa Homa Bay wanaounga mkono serikali pana kwa lengo la kuzuia mkutano huo kwa kutumia makundi ya vijana kuzua vurugu. Orengo aliandamana na Brian Weke na Cliff Obiero amewahakikishia wafuasi wao kuwa mkutano huo utafanyika licha ya kile alichokitaja kuwa mipango ya kuizuia.
The last act that I can do for this country, in the name of change and patriotism, in the name of democracy, is for me to die for my country. I am prepared on 16th in Homa Bay to be there and face the consequences of these primitive and backward leaders. I'll be there. We have gotten details of what they are planning. Yesterday they had a meeting after the Naivasha UDA ODM meeting, a night meeting at Governor's Park, where weapons were distributed, rungus, arrows, pangas, they were distributed last night.
We will not be cowed. We want to ask every person from Homa Bay, come and receive us, because we know the people who are in two-term are the leaders. But the local communities and the local people and our people from Homa Bay, their hearts are where Raila is.
We are still going to come because this battle is not Linda Wananchi. Actually, it was initially Linda Wananchi, but now they have transformed it to a battle to fight for democracy.
Ukosoaji wa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua dhidi ya serikali ya Rais William Ruto.